Jua linapotua na kuchomoza, uchaguzi mkuu wa Agosti unazidi kukaribia, na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kurindima siasa zao kaunti ya Kiambu.
Kila mmoja wetu mfanye ile mlisema 2013, mlikuwa mnasema sijui kumera kumera.
Wakionekana kumpigia debe mbunge Gathoni Wamuchomba kuwania kiti cha Githunguri baada ya mbunge wa eneo hilo Kago wa Lydia kurejea kwenye chama cha Jubilee. Wabunge hao wanashinikiza Rais Uhuru Kenyatta kujitenga na siasa ili asijiweke katika nafasi ya kutiwa doa na kujishusha hadhi.
Rais wetu, kwa heshima tafadhali, ukija pale Sagana na ukija hapa Githunguri, kuja utuambie asante kwa kuchagua miaka 10, alafu utuage kwa heri. Lakini rais, usituletee hiyo kimondo, kwa sababu wewe ndio ulituambia ni kimondo.
Wewe ni mmoja wetu, hata ukiwa rais ambaye amestaafu, tutaendelea kuheshimu wewe. Lakini ukijitoa kwa urais, mheshimiwa rais, ukuje ukuwe mwanasiasa, itakuwa mbaya, ati mnarushiana maneno na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na wale wengine. Weka hapo juu, kwa sababu hapo kuna heshima.
Mimi nimemwambia rais, hata jana nimempigia simu, nilimwambia kila kitu kisema tunakubali, lakini maneno ya kitendawili hatuwezi kubali hiyo.
Kando na hayo, Musalia na Wetangula wameendelea kuelekeza mishale yao kwa Raila Odinga, wakimtaja kama msaliti wa kisiasa. Hapa wakiipigia debe muungano wao, wakisisitiza kuwa Raila Odinga hatakuwa na uwezo wa kutekeleza maamuzi kama rais binafsi bila ushawishi wa nje.
Sisi hatutaki kuona serikali mtu anashika remote, anaambia kitendawili enda left, kitendawili anaenda left, akimwambia finya anaenda right, anaenda right, akiambia ruka anaruka, akifinya pause kitendawili ana pause. Hiyo ndio serikali mnataka?
Mupeleke ujumbe kwa Rais Uhuru kwamba aige mfano wa Mzee Kibaki. Mzee Kibaki alipomaliza tamu yake alistaafu akaenda nyumbani polepole. Hakujaribu kushurutisha Wakenya kuchagua mtu yeyote. Kwa hivyo hii mradi yenye tumeletewa ya kitendawili, nataka kuwaomba Wakenya muikatae.
Hata upake rangi aina gani, hata usimame nyuma ya Uhuru Kenyatta, tunakujua na hatuwezi kukuruhusu ukuje ukoroge sisi.
Viongozi hawa wakiongozwa na naibu wa rais wameshikilia kuwa ijapokuwa ajenda ya Jubilee ilisitishwa baada ya ujio wa Raila Odinga serikalini kupitia handisheki, watatimiza ajenda zote za serikali ya muungano wa Jubilee ikiwemo kuhakikisha vijana wanapata ajira.
Tafadhali usiweke sahihi madeni ambayo unaweka haraka haraka kwa kipindi cha lala salama. These documents that you are going to sign in a hurry kwa kipindi cha lala salama, Mr. Yatani, you will come to be haunted. Kwa hivyo wewe usiweke Wakenya kwa madeni wakati wa kipindi cha lala salama cha serikali ya Uhuru Kenyatta.